Mtazamaji, sasa tudundadunde viwanjani na kama kawa kama dawa, studioni yupo askofu wa michezo. Mambo vipi askofu?
Niko salama.
Aha.
Furaha, una furaha kweli?
Nina furaha si haba.
Kuna nini? Na pia unapendeza.
Asante, nashukuru. Nawe pia unapendeza, naona suti zimekukubali.
Unajua nilipokuona karibu nivalie rangi hiyo.
Ehe. Rangi hii. Ehe. Ni rangi ipi kwa Kiswahili?
Kule ni tuachane nayo, lakini ninakotoka ukiona mtu amevaa rangi kama hii, unajua ni ule msimu wa pesa, lakini pesa ni maembe.
Ehe. Ehe. Ni ule msimu wa maembe. Oh, pesa ni maembe. Lakini nyinyi wachoyo sana, hamtuletei maembe huku Nairobi wakati ambapo ni msimu upande ule.
Za kwangu bado hazijaiva, zikiiva basi mwezi Aprili utazipata.
Tutayapata eh? Asante sana askofu. Kwa hivyo tunazungumzia michezo na najua kuna WRC maandalizi yake, labda tueleze shughuli hiyo itakuwa inang'oa nanga tarehe ngapi na shughuli yenyewe itakuwa inafanyika maeneo gani? Manake najua ni kitu ambacho kinasubiriwa na wananchi tena kwa sana.
Ni msimu wa WRC Safari Rally mwezi Machi ukiingia, tukisherehekea tu ile Pasaka pia. Msimu wa WRC tunasherehekea pia mashindano ya WRC yanarejea mwaka huu. Tunazungumzia kuhusu kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 23, lakini siku rasmi ya kuanza mashindano hayo itakuwa inaanza tarehe 20. Kumbuka itakuwa inazinduliwa na Rais William Ruto pale nje ya ofisi za gavana. Kwa nini? So, waliamrisha washikadau wa mchezo huu waliweza kuhakikisha kuwa mchezo ama mashindano haya yanaanza nje ya ofisi ya gavana Nairobi, ndio iwape fursa mashabiki wa mchezo huu waweze kujionea tu rasmi kabla ya mashindano hayo kuweza kuelekea katika uwanja wa Kasarani ama nyuma ya uga wa Kasarani, ambapo pia safari itakuwa inaanza rasmi. Alafu safari ikianza rasmi kuanzia tarehe 20 tu hadi 23, basi wanaelekea kule mjini Naivasha ambapo wanasema Vasha twaja, mavasha sherehe kubwa.
Vasha, here we come.
Madereva wa kimataifa, madereva wa humu nchini wanatarajiwa pia kuweza kushiriki katika mashindano hayo. Lakini ukizungumzia baadhi ya madereva tajika ambao watakuwa wanashiriki katika mashindano hayo, Thierry Neuville ambaye ni bingwa mtetezi, kumradhi, Thierry Neuville ambaye ni bingwa wa dunia wa WRC. Ile sasa ni World Rally Championship, sio Safari Rally peke yake. Ile ni World Rally Championship, atakuwa anashiriki. Ukumbuke kando nayo pia bingwa mtetezi Kalle Rovanpera atakuwa nchini kutetea taji lake ambalo lishinda mwaka wa 2024. Lakini kando naye kunayo madereva kama vile Ott Tanak, madereva kama vile Adrien Fourmaux pia watakuwa wanashiriki kuweza kuonyesha ubabe wao katika baadhi ya yale mashindano ambayo tunasema ni magumu zaidi kwenye kalenda ya WRC. Alafu hapo jana kampuni ya uwekezaji ama kampuni ya uwekezaji unazungumzia Betika pia ikaweza kuwekeza shilingi milioni 5, milioni 65. Unajua hizi milioni 65 za nini? Ukizungumzia Naivasha wanazungumzia kuna sherehe, mgurumo hivi pia densi. Wakaamua kuwa shilingi milioni 20, milioni 65 zinaelekea kwenye sherehe tu. Hizo wanawekeza sherehe wahakikishe kuwa mashabiki basi wanapata ile fursa ya kuweza kupata burudani kamili. Pia kwenye harakati tu za kuweza kutaja zile milioni ambazo wameweza kuwekeza kwenye WRC, wakaweza kusema kuwa sisi tuna madereva wetu. Kumbuka kuna madereva kama vile kuna madereva ambao wamesimamiwa na kampuni tofauti. Unazungumzia Honda ina madereva wao, unazungumzia Toyota ina madereva wao. Hapa sasa kuna wale madereva ambao wao watakuwa wanawakilisha ile kampuni. Tunazungumzia kampuni ya Betika. Madereva wawili mwaka huu wameamua waende na madereva wawili ambao ni Ismael Azeli na Carl Flash Tudo. Alafu leo tu kwenye yale maandalizi ya WRC Safari Rally, kikosi cha idara tofauti za usalama zinazuru, zinatembelea zile maeneo ambazo mashindano yale yatakuwa yanaandaliwa. Kwanza wameanzia pale nje ya barabara ya gavana wa Nairobi, wakitoka hapo watakuwa wanaelekea Kasarani, alafu sasa wakitoka hapo wanaelekea kule Naivasha kwenye zile stage tofauti tofauti. Kumbuka pia kuna stage ambazo zimeweza kuanzishwa. Halafu mwaka huu ule mkurugenzi wa WRC akizungumza alisema kuwa mwaka huu utakuwa mwaka karibia tofauti tu, sababu anaangalia pia kuimarisha zile barabara ndiposa gari za watu ama gari za madereva wale. Kumbuka hizi gari ni gari ghali zaidi, kwa hivyo wanahakikisha barabara zimeweza kutengenezwa mapema. Alafu wakatoa pia onyo wakasema, unajua ile barabara pia ni barabara ya watu wengi. Ukili barabara ya kuelekea katika Naivasha na wakati wa WRC Safari Rally kwenye mashindano haya kuna ule
Msongamano.
msongamano, shukran sana. Kwenye msongamano, shukran.
Msukumano wa wapi jamani?
Kuna ule msongamano akaweza kuomba radhi, kaambia madereva ambao shughuli zao zitakuwa zinaelekea Naivasha, basi nyinyi tupe tu siku tatu peke yake, Tuweze kutumia tu barabara ile ndio tusione msongamano wa magari.
Bila shaka tunatarajia kwamba mwaka huu mambo yatakuwa ni tofauti kidogo, manake kama ulivyotaja, kila mwaka kunapokuwa na mashindano haya ya Safari Rally WRC, barabara hiyo inashuhudia msongamano wa magari, msongamano wa watu na shughuli nzima ambazo zinaendelea. Pia upande wa pili unapata kwamba pia wanabiashara wanapata kazi ambazo ziko juu zaidi, japo pia kuna mambo mengine ambayo yanaendelea kule kule ambayo hatutakuwa tunataja hewani.
Wewe ndio unawajua.
Sijui kama wewe unashiriki maneno hayo.
Mimi nikielekea kule naelekea shughuli za nikielekea kule naelekea shughuli za kispoti, nafanya shughuli zangu kikazi, pia kama ni burudani hapa na pale, sababu unajua mwisho wa siku mwanadamu lazima pia uwe na burudani kidogo.
Mbona una sita sita? Ehe, kikazi. Aha. Bila shaka asante sana kwa hilo. Tusonge mbele sasa, tuangazie rais wa riadha duniani ambaye naelewa kwamba